Na mawimbi ya bahari ya kiburura, papa huwa yuapiga mbizi, na ukisikia nderemo, vifijo na vigelegele vya ndani kwa ndani, huwa mtemi kesha wasili. Nachukua fursa hii adimu na yasatua kwa moyo mkunjufu kwa kuwakaribisheni katika makala ya jinsi ya kustawisha pendekezo la utafiti, mkiletewa naye Shehe Mutwiri kutoka Chuo Kikuu cha Chuka. Na hivyo basi katika hatua za kustawisha pendekezo la utafiti, kwanza tunaangazia swala la utafiti ni nini, na basi katika kiwambo chetu tunaarifiwa kwamba utafiti ni uchanganuzi wa data fulani kwa undani na kwa kufuata utaratibu wa kisayansi ili kupata uvumbuzi wa tatizo mahususi na kuongeza maarifa. Basi itabainika ya kwamba utafiti ni uchanganuzi wa data fulani kwa undani na kwa kufuata utaratibu wa kisayansi, kwamba utafiti si swala tu la kushughulikiwa kijuujuu, ila ni utafiti ni swala la kushughulikiwa kiundani na kwa kufuata taratibu fulani za kisayansi. Hivyo basi katika harakati hizo za kufanya utafiti ama kutafiti data fulani kwa njia ya kiundani, basi tutakuja kugundua ya kwamba hufanywa kwa minajili ya kupata uvumbuzi wa tatizo fulani ambalo ni mahususi na ambalo linatatiza jamii, na hivyo basi utafiti huu huongeza maarifa katika jamii. Hivyo basi itabainika, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ya kwamba utafiti una sifa mbalimbali, na sifa ya kwanza ni usahihi, ya kwamba utafiti wowote ule ambao unatekelezwa katika jamii ni lazima uwe na usahihi, ya kwamba makala ambayo yameweza kutafitiwa yaweze kutafiti na kuonyesha masuala kwa njia ya kiundani, ila si juujuu. Hivyo basi masuala yale yanapaswa kuwa ya usahihi na ambayo yanaonyesha kwa wazi ya kwamba mambo yale ambayo yanafanyika katika jamii. Aidha, sifa ya pili ni kutopendelea, ya kwamba katika makala ama katika kustawisha pendekezo la utafiti, mtafiti yeyote yule anapaswa kuwasilisha kazi ambao haina upendeleo. Labda mtu anaweza kuonyesha upendeleo kwa wafadhili au pia katika jamii fulani anapofanya utafiti ule. Hivyo basi mtu anapofanya utafiti hapaswi kuonyesha upendeleo wowote, labda iwe ni kwa wafadhili ama ni katika jamii yake anapofanya utafiti ule. Hivyo basi utafiti haupaswi kuwa na upendeleo wowote ule. Aidha, upendeleo unapaswa kuwa wa kudhibitika, ya kwamba tafiti ambazo zitafanywa hapo awali zinapaswa kuonyesha ama hapo baadaye, samahani, zinapaswa kuonyesha ya kwamba tafiti ama utafiti, matukio ambayo uliweza kuyapata katika utafiti wako wa awali, basi unadhihirika katika tafiti hizi ambazo zinafanyika hapo kabla. Kwa hivyo katika tafiti wowote ule, kwa mfano mtu anapofanya utafiti kuhusu dhuluma zinazokumba wanajamii hasa jinsia ya kiume, matatizo ambayo anapata dhuluma kama vile kuchapwa na wanawake, kudhulumiwa, kutopewa chakula, haki za kijinsia, za jinsia ya kiume, basi masuala haya yanapaswa kudhihirika katika jamii, kwamba mtafiti anapokuja kufanya utafiti wa hapo baadaye, utafiti ama matukio, uchanganuzi na data ambazo uliweza kupata katika matukio yako yanapaswa kudhibitika katika utafiti unaofanywa. Aidha, kuna sifa nyingine ambayo ni ya ustadi, ya kwamba ustadi unaopaswa kujitokeza katika kazi yoyote ile ya utafiti, ama mtu anapo tafiti swala la kustawisha pendekezo maalum, anapaswa kufanya utafiti ambao ni wa ustadi, utafiti ambao amekwisha kuzamia na ambao unaashiria jinsi ambavyo matokeo yake yatakuwa ya kutatua tatizo fulani katika jamii na pia kuongeza maarifa ambalo ni swala nyeti na ambalo ni swala muhimu sana katika jamii. Hivyo basi swala la mwisho ni maarifa ama jinsi ambavyo mtafiti yeyote yule anapowazia swala au mada yoyote ile ya kufanya utafiti katika pendekezo la utafiti, basi anapaswa kuibuka na swala ambalo litaweza kuleta maarifa mapya, kwamba huu ni uchanganuzi wa data kwa njia ya kiundani na kwa kufuata taratibu za kisayansi na ambazo zinazua maarifa mapya. Aidha, mpendwa mtazamaji, utakuja kugundua ya kwamba unapostawisha pendekezo la utafiti, Umuhimu wa sifa ya utafiti ambao unapaswa kuelewa ni ya kwamba huongeza maarifa ama huleta maarifa mapya, kwamba katika jamii yoyote ile utafiti, mtu anapozamia kufanya utafiti, kiini hasa cha utafiti ule kinapaswa kuwa ni kuleta maarifa mapya. Aidha, utakuja kugundua ya kwamba utafiti una muhimu ama kuna njia mbalimbali ambazo huashiria umuhimu wa utafiti, na umuhimu wa utafiti utakuja kugundua ya kwamba miradi hutumika katika miradi, utafiti hufanywa kwa ajili ya miradi. Serikali inaweza kuwa ikitaka kutekeleza miradi fulani au kampuni fulani ikataka kutekeleza miradi fulani. Hivyo basi katika harakati za kufanya ile miradi ni lazima au sharti kampuni hili wajibike kufanya utafiti ili kuweza kuelewa ni vipi ambavyo wataweza kutekeleza miradi yao mbalimbali. Aidha, umuhimu mwingine wa utafiti ni sera, ya kwamba sera zile ambazo labda kampuni fulani imekuwa ikitumia, labda wanaweza akaamua kutafiti sera mbalimbali ama sera tofauti ambazo zitawezesha kutekeleza ama kuwekeza katika jamii fulani ama katika sehemu fulani ambayo labda italeta tija katika kampuni yao. Na hivyo basi sera zao zinaweza zikachangia kufanya utafiti, hivyo basi ikawa ule ni umuhimu wa utafiti. Aidha, viongozi katika serikali wanaweza kuamua kusaidia jamii fulani, na katika hali ile ya kusaidia jamii fulani wakaweza kuibuka na mikakati ya kufanya utafiti ili kuibuka na kufahamu bayana ni jamii ipi ambayo inahitaji msaada fulani, na hivyo basi wakaweza kuibuka na njia ya kufanya utafiti, na umuhimu huu wa utafiti ukaweza kuchangia kuweza kuelewa bayana ni kipi ambacho jamii hii inahitaji, na hivyo basi wakawa watu wa kupata msaada kutokana na utafiti ule ambao umeweza kutekelezwa na serikali. Hivyo basi pia wanabiashara wanapo zamia masuala ya kibiashara na kutaka kutekeleza swala fulani katika sehemu mahususi, huweza kufanya utafiti ili waweze kuelewa. Kwa mfano, iwapo kuna wanabiashara wengine ambao wamejitokeza katika swala fulani ambao wanataka kutekeleza, kama ni kuwekeza katika sehemu ambayo haijawekezwa na mtu mwingine yeyote yule, wakajua ya kwamba kutakuwa na matatizo yapi na ni vipi ambavyo wataweza kukumbana na matatizo labda ambao watayapata katika azimio lao la kuendeleza biashara zao. Aidha pia itabainika ya kwamba utafiti huu una umuhimu kwa wanafunzi, hasa wanafunzi ambao wanafanya uzamili na pia wale wanaofanya uzamifu, kwamba wanafunzi wengi huwa ni masharti kwamba katika vyuo mbalimbali nchini kwamba iwapo unafanya uzamili utahitajika kufanya utafiti. Kwa hivyo kustawisha njia za hatua za kustawisha pendekezo zitakuwa ni murua sana na nzuri sana kwako ili kuzielewa bayana na kuelewa umuhimu wa utafiti, ya kwamba usaidia wanafunzi ambao wanafanya uzamili au uzamifu katika vyuo mbalimbali nchini. Aidha, wahakiki hutumia utafiti kuweza kuelewa masuala mbalimbali ya lugha na pia vile vile kuweza kuhakiki makala mbalimbali na majarida mbalimbali ambayo yanawasilishwa na wasomi na wataalamu wanaobobea na kutarachamba katika nyanja mbalimbali za lugha. Mpendwa mtazamaji, pia itabainika ya kwamba umuhimu wa utafiti huwa katika nyanja ya wanalugha, ambapo tunaona ya kwamba wanalugha hutumika ama husaidika sana katika masuala mbalimbali ya wanapotafiti kubaini masuala mbalimbali, kwa mfano katika taaluma za sintaksia, katika taaluma za semantiki. Hivyo basi kupitia utafiti wanaweza wakabaini na kuibuka pia na njia za kubuni misamiati. Hivyo basi utafiti huwa ni muhimu ama njia mwafaka sana katika vitengo hivi, na hivyo basi tunaona ya kwamba kilichokuvusha kwa kweli usikidharau. Basi tunapiga hatua katika sehemu za pendekezo la utafiti. Kumbuka ya kwamba mpendwa mtazamaji, tunashughulikia jinsi ya kuandika pendekezo la utafiti na jinsi hatua za kustawisha pendekezo la utafiti mtafiti anapoandika hatua mbalimbali ama anapojitayarisha kuandika pendekezo la utafiti. Hivyo basi sehemu za pendekezo la utafiti ni kama jinsi ambavyo unaziona katika kiwambo, ya kwamba suala la kwanza ni mada ya utafiti ambayo inajitokeza katika sura ya kwanza, na hivyo basi kuna kipengele cha usuli wa mada, Na pia kuna swala la utafiti, madhumuni ya utafiti, masuala ya utafiti, umuhimu wa utafiti, upeo wa utafiti, maelezo ya istilahi ambazo zinajitokeza katika utafiti wa mtafiti mahususi. Aidha pia katika sura ya pili tunajikita katika mwahuo wa maandishi, na katika sura hii ya pili vile vile tunajikita katika nadharia ya utafiti ambayo mtafiti anazamia kazi yake. Aidha katika sura ya tatu ndipo tunashughulikia swala la mbinu za utafiti, ambapo tunajitwika katika swala la eneo la utafiti, walengwa wa utafiti ambao wanatarajiwa kuhusika katika utafiti ule. Aidha kuna sampuli za utafiti, maadili ya utafiti, ukusanyaji wa data na uchanganuzi wa data. Basi itabainika ya kwamba kuna sehemu zinginezo ambazo hutumika katika ukusanyaji ama sehemu za pendekezo la utafiti, ambapo tutakuja kugundua ni kama vile bajeti ya utafiti, ratiba ya utafiti na pia marejeleo ya kazi mbalimbali ambazo mtafiti amekwisha kuzirejelea katika kustawisha ama katika kujitayarisha kuwasilisha pendekezo lake la utafiti. Na basi tutazamia moja hadi nyingine, na basi tutaanza na swala ambalo ni muhimu na swala la kwanza ambalo ni mada ya utafiti. Asante sana. Mada ya utafiti ni kiini cha utafiti wenyewe, ya kwamba ni anwani ya utafiti, ni swala kuu ambalo mtafiti analishughulikia kwa jumla. Hivyo basi mtafiti anapozamia kustawisha pendekezo la utafiti, hatua za kustawisha au za kuandika pendekezo la utafiti, swala la kwanza ni kuandika mada ya utafiti. Na katika mada ya utafiti itakuja kugundua ya kwamba ina sifa mbalimbali, na katika sifa mbalimbali za utafiti basi inapaswa kuwa ya kwamba mada yote ambayo inateuliwa inapaswa kuwa ya kuvutia. Inamaanisha ya kwamba mtu hapaswi kuandikiwa mada ama kupewa mada na mtu mwingine. Mada ambayo anajitokeza nayo inapaswa kuwa ya kuvutia, ambayo itamwezesha kufanya utafiti wake kwa kina. Aidha, sifa ya pili ni mada inayolingana na taaluma inayotafitiwa, ya kwamba itakuwa ni jambo gumu sana iwapo mtafiti yeyote yule anapostawisha pendekezo la utafiti atateua mada ambayo ni tofauti na taaluma anayotafitia. Iwapo ni taaluma ya kisayansi, mtu atajikita katika taaluma ya kisayansi, na iwapo kama ni taaluma nyingineyo atajikita katika taaluma ile, ili makala yake na katika kuandika kazi yake kusiwe na ugumu wowote anapostawisha pendekezo lake la utafiti. Aidha pia sifa ya tatu ni kwamba mada iliyo na marejeleo yanayofaa, ya kwamba mtafiti anapoandika kazi yake ama anapostawisha pendekezo la utafiti anapaswa kuibuka na mada iliyo na marejeleo yanayofaa, ya kwamba katika kazi ile ataweza kuwarejelea watu mbalimbali ambao walikwisha zungumzia masuala yale ili aweze kupata mwanya na mwanya ambao ataweza kuuziba katika kazi ile yake au katika utafiti ule wake. Aidha pia, mpendwa wa mtazamaji, ni lazima iwe na umuhimu fulani, ya kwamba kazi ile ambayo anafanya inapaswa kuwa na umuhimu fulani. Aidha pia haipaswi kuwa pana sana au finyu sana katika utafiti wako. Mada ambayo unaibuka nayo haipaswi kuwa pana sana, kwamba hautakuwa na muda wa kutekeleza, hautakuwa na uwezo wa kifedha wa kufanya masuala yale yote ambayo utakuwa ukiyatafiti nyanjani na maktabani. Hivyo basi mada inapaswa kuwa ni mada ambayo iko kati, kwamba si pana sana au finyu sana, ambayo itaweza kukupea matukio ambayo yanafaa na ambayo yanaongeza maarifa katika jamii. Aidha pia inapaswa kulenga kutatua tatizo fulani, kwamba katika utafiti wowote ule wa mtafiti yeyote yule, utafiti unapaswa kulenga kutatua tatizo fulani katika jamii, kwamba kwa mfano unaposhughulikia namna ama jinsi ambavyo jamii inaweza kujitwika katika kutatua matatizo yanayokumba jinsia ya kiume au jinsia ya kike katika jamii ama katika hali halisi, basi mtu anapaswa kulenga matatizo ama swala fulani ambalo ni nyeti katika jamii, tatizo ambalo linakumba jamii. Ni hivyo basi utafiti wako, pendekezo lako, unapostawisha pendekezo lako, Mada yako ikawa ni mada ambayo inajaribu kuonyesha jinsi ambavyo utatatua tatizo fulani. Aidha, kila mada lazima iwe na malengo mahususi. Malengo mahususi ambayo ni unabainisha nini, unachanganua nini na unadhamiria kuonyesha au kubainisha au kuchanganua kitu kipi ambacho kinajitokeza kulingana na ile mada yako. Aidha, kuna namna mbalimbali za kupata mada, ambalo ni swala ngumu sana kwa wanafunzi wengi ambao wanakuwa katika harakati za kustawisha pendekezo ama kuandika pendekezo lao. Aidha, unaweza ukapata pendekezo la utafiti kwa mazungumzo katika mihadhara na semina. Basi katika kongamano mbalimbali, kwa mfano kongamano la CHAKITA. Mpendwa mtazamaji, imekuwa tatizo sugu kwa wanafunzi wengi ambao wanafanya utafiti ambao wanaojitwika katika harakati za kuandika pendekezo, hasa katika uzamili na uzamifu. Wakati mwingi wanapoamua kuteua mada wanakuwa na tatizo kubwa sana au tatizo sugu wanapojitwika katika harakati za kuteua ni mada ipi watakayoitafitia katika pendekezo lao ama katika utafiti wao. Hivyo basi ni vyema iweze kubainika ya kwamba namna ya kupata mada ya utafiti, ya kwamba mtafiti anapo ama mwanafunzi anapoamua kuteua mada ya utafiti ama njia ambazo ama namna ya kupata mada ya utafiti, anaweza kuipata kwa mfano katika mazungumzo, katika mihadhara na semina. Kwa mfano katika semina za CHAKITA, semina ama kongamano za CHAWAKISE. Kila mwanafunzi anapotafiti swala fulani la utafiti, swala la kwanza ambalo humjia katika akili yake ni kwamba ni mada ipi nitakayoishughulikia. Na basi kuna njia mbalimbali za kupata mada ya utafiti. Njia ya kwanza ni mazungumzo katika mihadhara na semina. Semina mbalimbali ambazo zinawakilishwa na kutayarishwa kwa mfano na vyama vya Kiswahili, kwa mfano CHAKITA na CHAKAMA. Aidha pia tunapata kwamba njia nyingine ya kupata mada ya utafiti ni usomi wa vitabu. Ukasoma kitabu kwa mfano Muundo wa Kiswahili na Ngazi na Vipengele, kitabu ambacho kimeandikwa na Samuel M. Obuchi, profesa huyu, na Ayubu Mukhwana, mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Basi katika kusoma kitabu kama hiki, mwanafunzi anaweza akapata kwa mfano mada ya utafiti katika nyanja za sintakisia, nyanja ya au taaluma ya semantiki, pragmatiki na kadhalika. Usomi wa vitabu pia ni njia nyingine ya kupata mada ya utafiti. Kwa mfano, msomi akasoma kitabu cha Muundo wa Kiswahili na Ngazi na Vipengele, kitabu ambacho kimeandikwa na Profesa Obuchi na Ayubu Mukhwana ambaye ni mwadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Na basi katika kusoma kitabu hiki ukaweza kupata swala la fonetiki, fonolojia au semantiki au sintaksia. Na basi pia kwa mfano mwanafunzi akisoma katika kitabu kwa mfano cha tamthilia ya King'ora cha Mweu, mwanafunzi anaweza akaamua kuandika mada kuhusu Mweu Razini katika kitabu hiki ambacho mweu huyu King'ora cha Mweu ambaye anazua masuala ambao katika jamii ni masuala ya uhalisia, kwamba unaweza ukaangazia swala la Mweu Razini kama vile Matuko Weye katika riwaya ya Kidagaa Kimemwozea iliyoandikwa na marehemu Ken Walibora. Na basi katika usomi wa vitabu tunapata ya kwamba mwanafunzi anaweza akapata mada ya utafiti. Aidha, mapendekezo katika tasnifu, mapendekezo ambayo yanaandikwa katika tasnifu, mfano wa mtu akawa ameandika usawiri dumifu wa kiuana, na katika kwa mfano kwa kurejelea fasihi ya watoto, kurejelea vitabu kama vile vya Profesa KW Wamitila, Profesa Kobia, na katika kurejelea usawiri ndumifu wa kiuana ukarejelea vijana, na katika mapendekezo yale labda mtafiti akaandika ya kwamba tunaweza tukaangazia, ama mtafiti mwingine anaweza akaangazia swala la usawiri ambao si wa kindumifu, ya kwamba usawiri ambao ni chanya, usawiri ambao unaonyesha masuala mbalimbali ambayo yanatekelezwa na Na watoto ama katika fasihi ya watoto. Hivyo basi katika mapendekezo ni mapendekezo ambayo huandikwa katika tasnifu na ambazo kupitia kusoma tasnifu mbalimbali ambazo zimeandikwa na wasomi na wataalamu wengine tunaweza kupata mwanya fulani ambao tunaweza kutafitia. Aidha, katika kusikiza vyombo vya habari na kushiriki katika mijadala au swala linalomsumbua mtafiti ni njia nyinginezo ambazo zinatumika kuzua mada ya utafiti na maswala ambayo yanaweza kumsaidia mtafiti yeyote yule ambaye amekwama katika kuzua mada yoyote ile ya utafiti akapata mada ya utafiti na kuendelea kustawisha pendekezo lake la utafiti. Aidha, katika usuli wa utafiti ni sehemu nyinginezo ambayo inajitokeza kama utangulizi wa pendekezo la utafiti au usuli wa mada hutekeleza dhima ya utangulizi katika pendekezo. Hutumika kuthibitisha kuwa kweli kuna tatizo ambalo linahitaji suluhu na hivyo kuipa mada yako uhalalisho. Kwamba usuli wa utafiti, usuli wa mada ambao unatafiti ni sehemu ambao hutumika kama utangulizi wa kazi au utangulizi wa pendekezo lako, kwamba ni sehemu hii ambao hupea utafiti wako uhalalisho, kwamba kwa kweli sehemu hii umekwisha kurejelea kazi mbalimbali za ambazo zimeweza kutafitiwa duniani nzima, katika Afrika Mashariki, ukaja chini mpaka katika nchi ya Kenya ama nchi ya Tanzania na kuweza kuzamia sehemu mahususi ambao unashughulikia. Kwa hivyo usuli wa mada hujitokeza katika kwa mapana, ukarejelea kwa jumla swala lile limerejelewa vipi katika na wataalamu mbalimbali duniani. Aidha ukaja katika Afrika, ukaja katika Afrika Mashariki na kisha mwisho labda ukajikita katika nchi ya Kenya kama utafiti wako unajikita katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo katika utafiti ama katika usuli wa mada ndipo tunakuja kugundua ya kwamba hapa ndipo tunapata uhalalisho wa kile ambacho unatafiti, ambapo tunaonyesha umuhimu wa kufanya utafiti huu na mianya ambayo inajitokeza katika utafiti wako. Aidha, suala la utafiti ndio sehemu ambayo ni nyeti sana katika utafiti wowote ule. Ni suala la utafiti ni sehemu ambayo inawapiga chenga sana watafiti wengi wanapostawisha pendekezo la utafiti ama wanaposhughulika kuwasilisha pendekezo lao la utafiti kwa wasimamizi wao. Hivyo basi katika suala la utafiti ni sehemu ambayo huonyesha tatizo linalotafitiwa. Sharti mtafiti aonyeshe mwanya uliopo katika kazi tangulizi na jinsi mianya hiyo itakavyozibwa. Hivyo basi katika sehemu hii ambayo tunaipata katika pendekezo la utafiti ama katika sehemu mojawapo ya pendekezo la utafiti, basi utakuja kugundua ya kwamba ni sehemu nyeti sana na ni sehemu ambayo unaonyesha tatizo linalotafitiwa. Ni sehemu ambayo unaonyesha mianya ambayo inazibwa katika utafiti wako unapotafiti kazi yako na unaiwasilisha kwa njia ya pendekezo. Aidha pia tunaona ya kwamba kipengele kingine cha utafiti ama cha kustawisha pendekezo la utafiti ni umuhimu wa utafiti, na tunasema ya kwamba kila utafiti una mchango wake. Kila utafiti ambao utazamia utakuwa na umuhimu wake ambao utaujaza maarifa mbalimbali katika jamii. Hivyo basi pia tunaona ya kwamba kuna upeo wa utafiti. Upeo wa utafiti ni mipaka ya utafiti. Mipaka ya utafiti wako inaweza kuwa mipaka ya kijiografia au iwe ya kiakademia. Ya kwamba kwa mfano kama ni nadharia utasema ya kwamba utatumia mihimili hii, mihimili miwili ama mihimili mitatu. Iwapo ni upeo wa utafiti wa kijiografia, tunapata ya kwamba ni swala ambalo utaweza kurejelea. Kwa mfano ukasema ya kwamba utafiti huu nitafanya katika mji wa Nairobi, utafiti huu nitafanya katika mji wa Mombasa, utafiti huu nitafanya sehemu mbalimbali, kwa mfano Makueni na kadhalika. Kwa hivyo huwezi ukafanya utafiti wako ukafanya duniani nzima. Kwa hivyo ni lazima kuwe na mipaka ya kijiografia kwamba nataka kufanya katika sehemu spesheli au katika mipaka ya kiakademia ambapo unashughulikia masuala mbalimbali, ukasema ya kwamba nitashughulikia kama ni sintaksia peke yake, sishughulikii semantiki, sishughulikii masuala ya sintaksia, labda nashughulikia masuala ya kifonetiki. Kwa hivyo Ukajitwika na sehemu mahususi au taaluma mahususi ambayo utaweza kuitafiti kwa kina na kuweza kutoa matukio ambayo yatakuwa ya manufaa na ya kuongeza maarifa. Aidha, kuna kipengele kinginecho ambacho huweza kuwa kipengele kimojawapo cha kustawisha pendekezo la utafiti ambayo ni maelezo ya istilahi. Hizi ni istilahi zitakazotumika katika muktadha wa utafiti wako. Utafiti wowote ule huweza kutumia istilahi mahususi na istilahi hizi hutumika kulingana na muktadha wa utafiti wako ambao una utafiti. Kipengele cha kingine ambacho kinajitokeza katika sehemu ama sura ya pili ni mwauo wa maandishi. Mwauo wa maandishi ni utaratibu wa kutambua yaliyo na umuhimu kuhusu mada ya utafiti. Huwasilishwa kwa kueleza kazi hiyo inahusu nini, uhusiano uliopo baina ya kazi hiyo na yako, kufafanua jinsi kazi hiyo itakuwa ya umuhimu katika utafiti wako na tofauti iliyopo baina ya utafiti wako na kazi hiyo ya awali. Hivyo basi katika kuelezea masuala mbalimbali ya maua maandishi, mtafiti yeyote yule anapaswa kuelewa ya kwamba hatuandiki pendekezo la utafiti katika ombo tupu. Tunaandika kutokana na maelezo ambayo yameandikwa au mianya ambayo imeachwa na wataalamu mbalimbali ambao wametafiti kazi mbalimbali ambazo tunazitafiti. Hivyo basi kwa sababu hatutafiti katika ombo tupu, basi ndio tunasema ya kwamba ni utaratibu. Mwauo wa maandishi ni utaratibu wa kutambua yaliyo ya muhimu katika utafiti wetu, masuala ambayo yana uhusiano na utafiti wetu na ambayo yameshughulikiwa. Hivyo basi katika sehemu hii huweza kuwasilisha na kueleza kazi inahusu nini. Katika maelezo haya tunawasilisha na kueleza kazi fulani. Kwa mfano, iwapo ulikuwa unaeleza uchanganuzi wa muundo wa sentensi ya Kiswahili, basi utarejelea watafiti mbalimbali ambao wameandika, kwa mfano kama watafiti kama Wesana Chomi ambao wameandika vipengele mbalimbali vya uchanganuzi. Kwa mfano, unapochanganua muundo wa sentensi ya Kiswahili, hawa ni wasomi ambao mtaalamu ambaye ameweza kushughulikia vipashio mbalimbali vya lugha. Profesa Obuchi na Ayubu Mkwana wameshughulikia vipengele mbalimbali vya ama vya majengo vya sentensi. Hivyo basi unapochanganua sentensi ya Kiswahili itabidi uweze kurejelea wasomi hawa, ueleze wameeleza nini, utafiti wao ama tafiti zao zilirejelea masuala yapi. Je, umuhimu wa vipengele hivyo katika utafiti ambao unafanya ni upi? Katika kusawisha pendekezo la utafiti, mpendwa mtazamaji, ni vyema uweze kuelewa ya kwamba katika sura ya tatu huwa tunashughulikia kipengele cha mbinu za utafiti. Na katika mbinu za utafiti tunasema ya kwamba hii ni sehemu inayoonyesha aina ya data atakayokusanya mtafiti na iwapo utafiti wake ni wa nyanjani au maktabani. Unaweza ukafanya utafiti nyanjani ama ukafanya utafiti wa maktabani. Hivyo basi katika sehemu au sura ya tatu ni sura ambayo inazungumzia ama inashughulikia mbinu za utafiti, na mbinu hizi za utafiti tunaelezea ama unaonyesha jinsi ambavyo utakusanya data na kuchanganua data mbalimbali ambazo utaweza kukusanya ili kuweza kuandaa ripoti ambayo utawasilisha katika kwa wasimamizi wako na vitengo mbalimbali, vitivo na kadhalika. Hivyo basi tunaona ya kwamba katika utafiti huchukua mkondo mbalimbali. Kuna utafiti wa kukadiria kiasi, quantitative research. Kuna utafiti wa upelelezi, exploratory research. Utafiti wa fafanuzi, descriptive research, ambao tafiti nyingi za kiisimu na safasihi huweza kujitwika katika utafiti wa ufafanuzi ambao ni descriptive research katika lugha ya King'eng'e. Aidha pia kuna utafiti wa ukadiriaji ubora, qualitative research. Na basi tunaona ya kwamba hii ni mikono mbalimbali ya utafiti. Unapofanya utafiti ama unapotayarisha pendekezo lako la utafiti, ni vyema uweze kuelewa ya kwamba unataka kufanya utafiti upi. Ni utafiti wa upelelezi, ni utafiti wa kukadiria kiasi, ni utafiti wa kufafanua, ama ni utafiti wa ukadiriaji ubora. Basi pia ni vyema tuweze kuelewa ya kwamba katika sehemu hii ama sura ya tatu hushughulikia pia eneo la utafiti, na katika eneo la utafiti Ni eneo la kijiografia na ni lazima litajwe kwa majina na kueleza sababu ya kuteua sehemu hii, ya kwamba unapofika eneo la utafiti ama unaposhughulikia eneo la utafiti katika sura ya tatu, chini ya kipengele kikuu cha mbinu za utafiti, mtafiti anapaswa kuelewa ya kwamba eneo la utafiti ni sehemu ya kijiografia ambao umeamua na kubaini ya kwamba nitafanya katika sehemu hii. Mfano, katika mji wa Nairobi, iwapo unafanya utafiti wako katika sehemu za Nairobi, Nairobi ni kubwa, na basi ukaamua kujitwika katika sehemu ya Kibera, hivyo basi utaweza kueleza bayana kwamba nimeamua kufanya utafiti wangu sehemu ya Kibera kwa sababu hii na hii, ya kwamba ni lazima utaje jina, ni sehemu hipi uliopo unafanya utafiti wako, sehemu eneo la utafiti ni sehemu hipi unafanya utafiti wako, na ni kwa nini umeteua sehemu hii ili iweze kuwa ni sehemu ya kufanya utafiti wako. Aidha, kuna malengo ya walengwa wa utafiti. Walengwa wa utafiti uteuliwa kulingana na jinsia, umri, cheo katika jamii. Uteuzi wao lazima utolewe sababu ya kwamba unapoteua watu ama unapoteua walengwa wa utafiti, ni lazima utuarifu ya kwamba unateua walengwa wa utafiti kulingana na jinsia, kulingana na umri, ni umri upi ambao unaoteua. Kwa mfano, unapoteua kufanya utafiti wa kiulinganishi, kwa mfano fasihi ya watoto, jinsi ambavyo fasihi ya watoto inavyotekelezwa, jinsi ambavyo wanafunzi shule za msingi wanavyosoma fasihi ya watoto, ukarejelea vitabu ambavyo vimeandikwa kwa mfano na Profesa Kobia, fasihi ya watoto, na kwa mfano Profesa Kindabiro wa Mitila, na basi ukaweza kutekeleza wajibu huu kwa kulinganisha na jinsi ambavyo vitabu hivi vinavyosomwa katika shule za msingi au shule za sekondari. Na basi katika kuteua shule hizi utakuwa umeteua walengwa. Walengwa ni kwa kiumri, walengwa kwa kijinsia, kwa cheo katika sehemu mahususi ambayo umeweza kuteua. Unapoteua kwa mfano watoto, utasema ni kwa vipi umeteua watoto, na basi unaweza ukatoa sababu ya kwamba hivi vitabu mara nyingi husomwa na watoto. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba uteuzi au walengwa wanapoteuliwa ni lazima tuweze kutoa sababu ya uteuzi wao ili kubainisha sababu ya kuteua wale walengwa wa utafiti wako, na iwapo watakuwa maana ama watakuwa muhimu katika utafiti wako unaotafiti. Aidha, ni vyema tuweze kugundua ya kwamba katika kustawisha pendekezo la utafiti pia huwa tuna uteuzi wa sampuli. Huu ni uteuzi wa sehemu ya utafiti au watu kwa kuzingatia sababu maalum, ya kwamba unapoteua unateua sehemu ya utafiti na walengwa wa utafiti na sababu maalum mahususi ambayo inakusababisha kuteua sehemu hii. Aidha, pia kuna vifaa vya utafiti ambavyo hutumika katika utafiti wako kustawisha pendekezo la utafiti. Katika sehemu hii mtafiti aonyeshe vifaa atakavyotumia katika utafiti wake. Kwa mfano kama vile hojaji, kama vile mahojiano. Je, ni vifaa vipi ambavyo utatumia katika utafiti wako? Kwa hivyo katika sehemu hii ya tatu, katika sura ya tatu ambapo mtafiti anashughulikia jinsi ya kustawisha pendekezo lake, ni vyema aweze kuonyesha ya kwamba ni vifaa vipi ambavyo ataweza kuvitumia, na katika vifaa hivi ambavyo anatumia aweze kuonyesha umuhimu wake, mahojiano na hojaji, jinsi ambavyo kwa mfano jinsi ambavyo zitatumika katika utafiti wake. Aidha pia kuna maadili ya utafiti. Maadili ya utafiti ni suala muhimu sana katika utafiti, kwani utafiti unapaswa kuwa wa uwazi na uadilifu, ya kwamba katika kitengo chochote kile ambacho mtafiti anafanya ni lazima aweze kuonyesha maadili ya utafiti katika utafiti wake ama katika kustawisha pendekezo la utafiti. Maadili ya utafiti aonyeshe ya kwamba utafiti huu utaweza kulenga maadili na uadilifu unapo wajibika ama unapokuwa katika harakati za kustawisha pendekezo lako la utafiti. Aidha, kipengele kinginecho ni ukusanyaji wa data. Mtafiti aonyeshe namna ambavyo data itakusanywa maktabani au nyanjani. Data ya nyanjani na data ya maktabani. Ni lazima aonyeshe jinsi ambavyo katika utafiti wake ataonyesha jinsi ambavyo ataweza kukusanya data katika maktaba au katika nyanjani.
Hivyo basi tunaona ya kwamba katika kustawisha pendekezo la utafiti, mtazamaji, unapowasilisha pendekezo la utafiti ama unapowazia kuandika pendekezo la utafiti, ni vyema kuweza kuelewa ya kwamba katika sehemu hii utaweza kushughulikia jinsi ambavyo utaweza kukusanya data yako na jinsi ambavyo utaweza kuikusanya nyanjani au pia kuikusanya maktabani. Aidha, swala nyingine ambalo utalishughulikia katika kustawisha pendekezo la utafiti katika sura hii ya tatu ni uchanganuzi wa data. Na basi mtafiti anapaswa kuonyesha hatua ambazo atazingatia katika uchanganuzi wa data ili zizalishe matukio. Ya kwamba je, hapa ndipo utatueleza ya kwamba utafiti wako ni utafiti wa ufafanuzi, huu ni utafiti wako ni utafiti wa ukadiriaji ubora, ama ni utafiti wa kiupelelezi. Na katika kuchanganua data utatueleza jinsi ambavyo utaweza kuchanganua data mbalimbali ambazo zitaweza kuzalisha matukio ambayo yataweza kuzalisha maarifa au kuongeza maarifa ambayo ni kiini cha utafiti wowote ule katika jamii. Aidha pia kuna sehemu zingine za pendekezo. Kuna sehemu zingine ambazo za pendekezo ambazo zijitokeze katika sura ya kwanza, ya pili au ya tatu. Na sehemu hizi za pendekezo ni kama vile bajeti ya utafiti. Hii huonyesha kiwango cha pesa atakazotumia mtafiti kugharamia utafiti wake. Wakati mwingine unaweza ukapata wafadhili wanaojitokeza katika kufadhili kazi yako ya utafiti. Ndivyo basi ni lazima uwe na bajeti ya utafiti ambao utaweza kuwapa na kuweza kusimamia ule utafiti wako. Kwa hivyo bajeti ya utafiti huonyesha kiwango cha pesa utakazotumia katika utafiti wako. Aidha pia kuna ratiba ya utafiti. Katika ratiba ya utafiti, huu ni muktasari yatakayofanyika wakati wa kuandika ripoti. Ya kwamba ratiba ya utafiti unaelezea kwa jumla maelezo ama masuala mbalimbali utakayoyafanya utakapokuwa ukiandika ripoti au utakayowasilisha kwa wasimamizi wako. Na hivyo basi pia kuna kipengele cha mwisho ambacho ni marejeleo, kazi ambazo zimerejelewa katika pendekezo lako. Unapoandika utafiti wowote ule, ni utafiti ambao huweza kurejelea kazi mbalimbali za wataalamu waliotamba na kutaratamba katika nyanja mbalimbali ambazo unazamia. Na basi katika nyanja hizi ambazo unazamia utaweza kuwarejelea na kuweza kuonyesha jinsi ambavyo wamechangia na mwanya ambao unajitokeza katika kazi yako. Na hivyo basi katika marejeleo utaweza kuonyesha jinsi ambavyo umeweza kurejelea kazi mbalimbali ambazo zimeweza kutumika katika utafiti wako. Ama jinsi ya kuandika pendekezo la utafiti, njia ambazo unatumia kustawisha pendekezo lako la utafiti, na unapozirejelea, basi tunasema ya kwamba kila laheri unapoandika pendekezo lako la utafiti. Mwenyezi Mungu akuneemeshe katika safari hii. Huhitaji bidii wala si kulaza damu. Inshallah. Ni Sheikh Mutwiri.